Zenu mabibi na mabwana, karibuni sana katika channel ya IPMMedia. Leo nawaletea somo linalosema maneno matamu ya kumwambia mwanamke wako na kufanya moyo wake usisimke. Hivi, naomba nikuulize kitu kimoja. Yule mwanamke ambaye tayari ushamtongoza, je, ushawahi kumwambia maneno mangapi matamu na akakujibu kwa upole kabisa, nakupenda mpenzi wangu? Iwapo hujawahi kutamkiwa maneno kama haya na mwanamke kwa njia ya upole, basi itakuwa yale maneno ambayo huwa unamwambia hajatosheka naye. Kwa kawaida, mwanamke anapenda kuona kuwa unamfukuzia muda wote. Anataka kujua iwapo unamwona ni mrembo, anavutia au la. Unajua wanawake ni viumbe tofauti na huchagua maneno. Unaweza kuwa kila siku unamrushia mistari ama voko ambazo umekuwa ukizihifadhi, kumbe kwake haoni chochote. Utakapokuwa unamwambia mwanamke maneno haya matamu, utazidi kujichukulia sifa ya kuwa romantiki kwake, na hakuna kitu mwanamke anapenda kama mwanaume ambaye yuko romantic. Basi nikukumbushe, wakati unaendelea kutazama video hii, usisahau kusubscribe channel yetu, na pia usisahau kubonyeza kengele ili uwe unapata taarifa pindi tu tunapoupload video zetu. Baki hapo hapo, usiende popote. Nakumbuka ile siku ya kwanza ambayo macho yangu yalipokuona. Nilijua kuwa wewe ni wangu kuanzia ile siku. Unavutia, yaani niko in love na wewe. Kukutana na wewe kumefanya maisha yangu kukamilika. Finally nimejua maana ya mapenzi baada ya kukujua. Nawapenda marafiki zangu, lakini wewe ni maisha yangu. Kama ningeweza kufanya mtu awe maishani mwangu milele, basi ningekuchagua wewe. Nafanya kazi siku nzima ili nifike nyumbani kwa ajili yako. Tabasamu lako linasisimua moyo wangu. Una kila kitu ndani yako ambacho kinafanya kila kitu kuwa sawa. Wewe ni kila kitu kwangu. Hakika wewe ni mwanamke uliyekamilika. Ni vipi nimebahatika hadi nimekupata wewe. Nashukuru kila siku ambayo napata kuangalia macho yako. Mimi siko romantic, lakini kwa sababu yako nimeamini kila kitu kinawezekana. Wewe ni kama hewa kwa moyo wangu, siwezi kuishi bila wewe. Unapendeza hata kama umekasirika. Nakupenda si kwa ajili ya urembo wako, bali kwa sababu wewe ni mrembo. Maisha yangu yalikuwa ya rangi nyeupe na nyeusi, lakini sasa ni rangi ya upinde. Unakimbia kwa akili yangu siku nzima. Nataka nispendi maisha yangu yote kukufanya uwe na furaha. Sikuwa naamini kuwa kuna kitu kinaitwa upendo wa dhati hadi ile siku tulipokutana. Nataka tuwe pamoja hadi ile siku tutakuwa wazee. Kama watoto wetu watafanana na wewe, basi watapendeza sana. Sikuwa naamini kama ukamilifu unapatikana katika hii dunia hadi ile siku nilipokutana na wewe. Napenda jinsi unavyonipenda. Kusema nakupenda kutapungua ladha, lakini mapenzi yangu kwako kamwe hayataisha. Natumai siku yako ilikuwa njema kama vyenye ulivyo. Wewe ni rafiki yangu wa dhati na mpenzi wangu bora. Nataka kukusaidia kuosha vyombo mpenzi wangu. Kutulia na wewe ni kitu ambacho nimekuwa nikingojea maishani mwangu. Nikiangalia macho yangu, kile kitu ambacho naona ni moyo wangu. Unamaanisha kila kitu kwangu katika hii dunia. Kuna wakati mwingine nashindwa kuzuia kuangalia uso wako wa kupendeza. Unanifanya nacheka kwa njia iliyo raha. Sikudhani kama naweza kuhisi hivi maishani mwangu. Nahisi kana kwamba maisha yangu yote yamenileta ili niwe na wewe. Chukua mkono wangu na wala usiuachilie.
Kuwa mpole, umeuteka moyo wangu na roho yangu milele. Hakuna mtu mwingine, ni wewe tu ndiye naweza kuwa naye. Kama kungekuwa na nafasi ya kurudia tena, bado ningebaki kukuchagua wewe. Tabasamu lako si la kawaida kwa kuwa linafanya moyo wangu kusimama. Kile ambacho nataka kufanya ni kuwa mwanaume bora zaidi hapa duniani kwa ajili yako. Unafanyaje hadi unaweza kuwa mkamilifu kirahisi? Akili na urembo umechanganywa kwako. Wewe ni zawadi bora zaidi hapa duniani. Kama nahitaji mtu, huwa nakufikiria wewe kwanza. Tabasamu lako linanifanya nitabasamu. Ni lini nitapata kukuona zaidi? Waonaje mahusiano yetu tuyapeleke level nyingine? Nilidhani nitakuwa pweke milele, lakini umebadilisha kila kitu. Nakuhitaji katika maisha yangu. Nashukuru kwa kila kitu umenifanyia. Siku yangu haiwi sawa kama haijaanza na wewe. Nahesabu kila sekunde hadi ule wakati utakuwa kando yangu. Uko sawa kwa kila kitu. Hakuna kitu kwako ambacho sikipendi. Nilidhani kuwa nimependa kitambo, lakini sasa najua kitu cha ukweli ni kipi. Ni mimi na wewe. Kama utaniruhusu, basi nitahakikisha kuwa nimekufanya uwe na furaha milele. Nakupenda hata kama wakati mwingine nashindwa kukueleza. Nisamehe kama kuwa siku kama vile unavyotarajia kila siku. Nikifikiria maisha yangu ya usoni, lazima uwe ndani. Wewe ni dira yangu ya kufika nyumbani. Usiwe na wasiwasi kuhusiana na chakula cha jioni. Kila kitu nimekishughulikia. Unapendeza kama dhahabu leo. Sikulala jana usiku, nilikuwa nikiangalia jinsi ulivyo mrembo. Nataka niwe mwanaume wa ndoto yako kama vile ulivyo ndoto yangu. Unanifanya niwe mwanaume bora zaidi. Nilikuwa naota usiku na nikaamka. Niligundua siko ndani ya ndoto, bali naishi ndotoni na wewe. Hakuna mtu hapa duniani ambaye ananiweza kama wewe. Wewe ni rafiki yangu wa dhati, mpenzi wangu. Hayo ndiyo baadhi ya maneno ambayo unaweza kutumia kwa mpenzi wako ili avutiwe na wewe zaidi. Si rahisi kumfanya mwanamke akupende 100%, lakini ukiwa na kitu cha kumweleza hisia zako, basi utafanya mahusiano yenu kuwa na nguvu zaidi. Basi mpendwa msikilizaji, napenda nikushukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Naamini umejifunza kitu kipya leo. Napenda nikukumbushe kama bado hujasubscribe, bonyeza maneno subscribe yaliyo chini ya video hii upande wa kulia. Usiache kufuatilia IPM Media, uwe unaendelea kujifunza mambo yanayohusiana na saikolojia na mahusiano. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Kama una maswali, maoni, ushauri, tuandikie hapo chini kwenye comment nasi tutakujibu. Bye bye.